Wapi?
Alikuwa hapa hapa boss.
Huyo Kibe mnamuita Elijah kwa wapi?
Tunaweza sikizana.
Ni spirit.
Tunaweza sikizana.
Ni spirit.
Kibe amepotea boss.
Tunaweza sikizana.
Boss fanya kitu.
Tulia, tulia, acha wasiwasi. Wewe tulia.
Alikuwa hapa.
Acha ujinga wewe.
Alikuwa hapa boss.
Acha malaya wewe. Wewe jamaa ameenda wapi?
Sababu nguvu zako
Sasa
Huyo mwewe huyo.
gizani.
wacha niulize.
Wacha kuchora, unachora nini hapa buru? Kenge wewe. Nini unachora hapa?
Umetulia.
Mwana hapo tuko serious. Hapa tuko.
Kwanza huyu ndo alikuwa ananitesa. Alikuwa amenifunga na yeye.
Juu umeona umevaa kanzu. Haijui umeona unaitwa Elijah.
Sasa niko na
Elijah wapi?
Sukumia risasi ya kifua. Hizo nguvu sasa haziko.
unagojea firimbi, unagojea firimbi.
Acha ujinga wewe.
Ama umeshika
Wewe ongea wewe.
Ndio huyu boss.
Hatuogopi.
Ananifanya ako na pesa.
Mimi nataka kujua nini mwaleta hapa.
Sasa hata mkuje mkiwa 10.
Unaogopa?
Hatuogopi. Kwanza wewe hakuna pesa uko nayo. Na kufanyia kazi unilipi.
Ulipe maskini anakulipa maskini.
Last time amenilipa kama mtu wa mjengo.
Naraukaga kufanya nini kama
Funga mdomo wewe.
Last time kazi yote nilifanya.
uogopi? Sifungi. Naongea haki.
Akanipea 3K.
Wewe unajua umecheza na roho enda kupiga risasi.
3K.
Nyinyi waovu hamtaki kusikia ukweli.
Wewe nini mwaleta huko wewe maskini wewe?
Kwanza huyo. Huyo alikuwa anafanya boss wangu huyo.
Mimi niliwahurumia nikamaliza.
Huyo.
Mjue mliharibu nguvu nyingi huko kwanza.
Kwani ujiulize mbona
Na akanikamata akanitesa huyo.
hebu jaribu kupiga hiyo risasi.
Wewe, ongeeni. Pastor.
Tunapiga magoti tukufurahishe.
Boss anajaribu
Hata umpigie magoti, tunapigia Mungu magoti. Sio wewe.
Nini mwaleta hapa?
ananifanya ako na do ya kunilipa ni ku double cross.
Unajua
Hiyo ni kitu singefanya, singe double cross boss wangu.
ndugu yangu hauna bahati.
Niko na bahati. Huyu boss wangu ananilipa vizuri kuliko nyinyi.
Tungekusamea.
Labda udisapia kama moshi.
Hakuna.
Tungekusamea.
Pigisha magoti hapa kama wachenzi.
Tungekusamea. Lakini tunaongea kwa heshima.
Boss.
Nataka mseme nini mwaleta hapa?
Tunataka shosh.
Ampate shosh.
Pande za amani.
Good.
Boss.
Tumeweka bunduki chini.
Usikubali.
Nataka nini?
Usikubali.
Tulia wewe, wewe tulia.
Tunataka tupatie shosh.
Tunataka shosh. Yes.
Na msifanye ujinga tafadhali.
Hakuna ujinga tunafanya.
Msijaribu kufanya mistake hapa.
Na kama ni vita hamtuwezi.
Yes.
Yeah.
Tumepiga magoti ili kumfurahisha Mungu wetu.
Wallahi
Yesu Mungu.
kule tunatumikia.
Wewe unajua Mungu wewe.
Maana tulikuwa tunaomba.
Wewe unamjua?
Meditation is the best way to seek God.
Ni bado hii mateso yote mmeteseka hapa mtatosheka, si ndio?
Jesus Christ died of our
Kwanza mimi boss alinitesa sana.
Wewe tulia, hata hawa jamaa walitoka
sin.
Eh?
hapa.
Yako ni kionjo.
Boss.
Tulia wewe, tulia, acha wasiwasi nyingi.
Muoga kama kifaranga.
Acha na hawa jamaa, mnataka nini?
Tunataka shosh. Tulikwambia tunataka shosh.
Ulikuwaje?
Unaona anakulipa?
Huyo ndo ananilipa kuliko wewe.
Anakulipa pesa ngapi?
Huyu anakulipanga nini huyu maskini?
Ndugu yangu,
Huyo hakuna pesa ananilipa huyo.
Huyu anaomba na kulipe.
unafurahishwa, unafurahishwa.
Huyo ako na doo.
Muda wako utakuja.
Huyo ako na pesa.
Eh? Utakuwa unatembea uchi, mguu tupu.
Huyo ako na pesa.
Sitaki hadithi.
Baba,
Sitaki hadithi. Weka hata hiyo simu, acha maisha ya maumbo, unaonyesha nini?
wakati umewadia. Hawa wanahitaji waoneshe kwamba wewe ndio kiongozi wa kila kitu.
Boss. Mbona wanaomba?
Baba,
Wewe tulia.
hawa ni watu ambao wanaabudu giza.
Hizo kelele za chura hao.
Mbona wanaomba?
Hawa ni watu ambao wanaabudu giza.
Waona Mungu.
Kamtumanie malaika wako, kwa sababu tunakutegemea wewe, tunakusii wewe, tunakulinda wewe,
Sio simama hapa. Acha kuona wasimamia wakiomba. Simama hapa.
Boss ona wanaomba.
kuogopa wewe, tunakusii wewe Bwana, usiwaruhusu waondoke hapa,
Acha wamalize kuomba. Mnaona sisi tulikuwa wajinga.
usiwaruhusu waondoke hapa.
Yote washughulikia. Mfanye tu mistake. Nataka mkuje tuongee. Msione mliweza, mtatuweza tena. Hao jamaa wameanza kuomba hapa.
Maana wewe ni Mwokozi Bwana.
Ndio siku waliomba
Boss,
Tulinda,
wakaniweza nguvu.
mbona wanaomba?
tunakuomba Bwana ukatuongoze na ukatufanyie
Mbona wanaomba? Mbona wanaomba?
Tulia, tulia.
makuu, maana kwako
Boss.
Waliniomba ile siku hivyo nikaanguka chini.
Bwana tuko na imani ya kutosha.
Boss, tunafanyaje?
Tulia, tulia, tulia.
Bwana tuko na imani ya kutosha
Tulia kwanza, jua nataka kubalance hiyo nguvu. Hao watu wakiomba hapa.
Boss, fanya kitu.
kwamba wewe ndio kiongozi.
Boss, Kibe. Kibe amepotea boss.
Wewe mwenzako ameenda wapi?
Boss. Boss, fanya kitu boss.
Tulia, tulia, tulia. Wewe wasiwasi wewe. Acha wasiwasi.
Fanya kitu. Fanya kitu.
Wewe wapi?
Kibe amepotea. Alikuwa hapa hapa.
Huyo chokora ameenda wapi?
Alikuwa hapa hapa boss.
Huyo Kibe mnamuita Elijah kwa wapi?
Tunaweza sikizana.
Ni spirit.
Tunaweza sikizana.
Ni spirit.
Kibe amepotea boss.
Tunaweza sikizana.
Boss, fanya kitu.
Tulia, tulia, acha wasiwasi. Wewe tulia.
Alikuwa hapa.
Acha ujinga wewe. Acha malaya wewe.
Alikuwa hapa boss.
Huyo jamaa ameenda wapi? Ni spirit.
Kwake Mungu mengi yanafanyika.
Mkulungwa!
Oh! Oh!
Nataka kuita mganga.
Oh!
Mkulungwa!
Oh! Oh!
Kwani
Oh!
Asante baba, asante
nimeanza kukonga.
Kibe ameruka.
maana wewe ni
Mbona giza imeanza kusimama mwangaza?
Alikuwa hapa. Alikuwa hapa boss. Alikuwa hapa.
Alikuwa hapa boss. Boss.
Ngoja, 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 ngoja.
Boss.
Nakutumainia Bwana wewe,
Boss. Alikuwa hapa.
Ameenda.
Ameuka. Muone. Muone anaomba.
Ameenda.
nafanya kitu
Boss fanya kitu.
Ngoja kwanza.
chochote naweza fanya.
Boss. Boss.
Usikaribie jamaa wewe.
Boss fanya kitu.
Asante Baba,
Ngoja kwanza, tulia. Tulia.
Boss.
asante Baba.
Kuja nyuma yangu.
Boss. Boss fanya kitu.
Ameenda wapi?
Boss. Alikuwa hapa kayeyuka.
Alikuwa wapi?
Amepotea ghafla. Alikuwa hapa.
Wewe unaomba nini?
Alikuwa hapa siku yake.
Yes.
Boss. Boss.
Ngoja, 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 ngoja kwanza.
Boss. Boss.
Kumbe uko na shock.
Nikuulize, tunataka nini?
Boss.
Uko na shock wewe.
Tunataka shosha kwa.
Boss. Wanaulizia shosha.
Usikaribie, usikaribie.
Wanaulizia shosha boss.
Piga risasi.
Boss.
Usikaribie.
Eh?
Uko na shock ndio?
Kok tena. Kok tena. Kok tena.
Acha kunipima wewe.
Boss.
Kok.
Kwani wacha ujinga.
Boss.
Tena.
Boss.
Wacha ujinga.
Boss. Boss, mkulungwa.
Mkulungwa! Mkulungwa!
Boss.
Asante.
Alikuwa pale.
Ma.
Pale. Pale boss.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Yes.
Tulia, ameenda wapi?
Dami.
Alikuwa pale. Boss fanya kitu.
Wewe ndio Mwokozi.
Ah! Boss.
Guy.
Boss wetu. Ndio huyu boss.
Wewe.
Boss.
Wewe. Wewe ni malaika.
Boss.
Wewe.
Boss.
Wewe, huku.
Boss. Huyu. Huyu boss.
Wacha ujinga.
Ah!
Wacha ujinga. Wewe. Wewe. Huyu jamaa wewe.
Boss.
Wewe, wewe. Wewe, wewe. Guy.
Boss.
Ndugu yangu, acha nguvu zako bure.
Boss fanya kitu. Boss.
Haina magazine. Niko kwanza, tulia, tulia.
Boss.
Wewe. Wewe.
Hakuna nguvu yoyote inaweza patikana
Guy. Wewe mmefanya nini wewe? Wewe, wewe. Wewe maskini wewe.
Boss hawa watu.
hapa nyinyi.
Habari ya tajiri?
Hawa watu watatu. Boss.
Nikaribia.
Boss fanya kitu boss.
Unataka nini?
Boss.
Je, nilikwambia usije kuogopa.
Boss. Boss. Boss.
Mwanzo Mungu yu naye.
Boss. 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 Boss fanya kitu.
Nani hapa?
Boss. Boss fanya kitu.
Tulia wewe.
Hapa.
Boss.
Zote wana nguvu za Mungu.
Boss. Hawa watu wako na nguvu. Mbona huyo?
Hapa.
Huyo. Huyu boss.
Naomba ndugu zangu muweze kukaribia hapa
Huyu. Huyo. Huyo boss.
Tuzungumze.
ili tukaweza kuongea.
Boss. Boss fanya kitu. Boss.
Tulia, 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 acha uoga bana. Uoga ni uoga nini wewe?
Boss fanya kitu.
Wewe nilikulipa.
Boss lipa. Boss hawa watu. Hawa watu walinitesa boss. Ona.
Nilikulipa, sikulipa.
Ona.
Uko na wasiwasi ya nini?
Boss. Lakini fanya kitu boss.
Kama jamaa risasi nyingine. Wewe.
Mpige pesa.
Wewe.
Oh, boss. Fanya kitu boss.
Wewe. Sasa sitoki bana.
Boss. Tunafanya nini boss?
Wewe mnataka nini lakini? Nini mnataka? Mnataka nini?
Nataka shosh.
Simtoke huku. Nini
Asante Mungu na
Boss. Boss wanaumizia shosha.
mnataka huku?
Boss.
Mnataka nini?
zangu,
Tunafanya nini boss?
Tunafanya nini huku kwa msitu?
Huku ni kwetu.
Boss.
Kweli kweli.
Boss. Wanasogelea boss.
Wewe, njoo hapa.
Boss. Boss.
Njoo hapa.
Wacha wasiwasi wewe, wacha ujinga.
Boss.
Njoo hapa.
Boss.
Simama hapo, hakuna kitu atakufanya.
Njoo hapa.
Boss.
Tulia.
Boss fanya kitu.
Hii ni spirit.
na uweke hilo kamba chini,
Boss.
Wacha unashika damu ya huyu jamaa.
mwanzo halina kazi hapa, ama likufunge.
Unashika madamu ya nini?
Sasa.
Wewe. Wewe.
Toa hiyo kitu hapo. Haita kusaidia.
Kwani umefanya vizuri wewe?
Haita
Nini wewe pastor? Wewe maskini unatuuliza wewe.
mpaka ulienda kutengeneza kabunduki kadogo saizi yako.
Ndugu yangu,
Uliza.
Eh? Akili yako na roho yako na moyo wako
Unafunga bunduki.
Boss.
inatoshana na akili yako.
Boss. Boss hawa watu.
Tulia. Mnataka nini?
Mfanye kitu.
Ngoja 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 kwanza, ngoja kwanza. Mnataka nini wewe?
Eh? Nasema karibia hapa.
Wasiwasi.
Hmm? Sunaona ameweka bunduki ndani. Kumaanisha saa hizi
Tulia tulia tulia.
Boss, usiwache wanichukue boss.
Wewe tulia.
ndugu yangu,
Sababu sio ndugu yako wewe.
mwache mtumishi wa Bwana atende yake.
baya ukatufanyia
Mlikuwa mkufa.
au
Umekufa ukafufuka, si ndio?
miungu inatazama.
Tulia.
Hakuna siku hata moja Mungu aliweza kuachilia
Sawa sawa, niko na wewe hapa.
Yes. Ndio.
na watumishi wake.
Mama hapa.
Amina.
Unataka wakuja kutuhubiria.
Tuna ubaya na nyinyi, tunahitaji mama mkongwe mliye naye, mliyemfungia haraka iwezekanavyo.
Unataka nini? Nini? Hayuko. Hayuko.
Ako wapi?
Unataka kumtumia. Na mtu amuone hivyo rahisi.
Nataka kumla,
Huyo analeta giza nuruni. Mtaji. Sasa mmeleta mwangaza kuharibu nguvu zetu.
nataka nikueleze hili jambo.
Unakuja kuharibu nguvu zetu.
Nguvu zenu zimeshindwa, hamna nguvu juu yetu.
Unakuwa na giza tukikubatiza wewe. Bado huyu pastor amekupanda mbegu.
Shindo katika jina la Yesu Kristo.
No.
Tulia wewe, acha kuanguka anguka hapa. Wewe kwani uje nini ukulu kuja kuingia vizuri?
Thank you, Father. Thank you, Lord. Thank you, God, for giving us powers and all the glory belongs to you, Father.
Simama imara.
We thank you, Father.
Rudi nyuma, watu wameanza kuomba.
We believe in you. We trust in your
Wataharibu nguvu hapa.
Mungu hatumiliwi bunduki.
name, Father. We will always be believing in your name.
Wewe unataka nini?
Thank you.
Nataka nyanya yangu.
We appreciate a lot.
Nyanya yako.
In Jesus' name we do pray.
Naam,
Mtafute.
We ask for your powers and guidance and protection using this word.
Wewe si malaika, mtafute.
nataka nyanya yangu,
Father, tuongoze tulinde.
Mtafute.
na hata usiponipa yeye, nitakuja kujitolea mahali yako.
Kwa jina la Yesu Kristo. Naomba.
Najua unajua kama umekuwa spirit.
Kama mtaki mtume, kama wataki kutoa shosh, wafanye wamtoe.
Hatufanye nini?
Wafanye wamtoe.
Boss, wanasema.
Ngoja tulia. Kuna vitu zinadunga watu.
Ndugu zangu,
Unataka nini?
nataka mnipatie nyanya yangu.
Boss.
Hautampata.
Boss.
Mwache kutukaribia.
Nataka mnipatie nyanya yangu,
Tusogelea boss. Fanya kitu boss.
la sivyo nawaitishia moto kutoka juu mbinguni, na utakuja kuwaangamiza nyinyi wawili na vikosi vyenu vyote.
Acha kutukaribia. Unatukaribia kwa nini?
Saa hizi hata vita
Huku, walete huku.
Wacha ujinga.
juu yetu hamna nguvu, na upite huku.
Wacha kutukaribia. Wacha kunikuza leo moto. Kurukenge.
Boss.
Usiniguze tena wewe moto yako. Acha wasiwasi.
Boss, fanya kitu.
Tulia wewe, tulia. Unataka wacha kutukaribia wewe.
Ona maaskari wako sasa hivi ni waoga kama kuku, hawa hawawezi wakakusaidia.
Acha kutukaribia. Unatumia uchawi.
Nilikuambia wakati na walaani na ugonjwa wa mjikuno, pokea! Mungu aona Mungu.
Wakuja hapa, wakuja nikune hapo bana. Kuja kuna makende bana, kina ng'ombe. Hapana.
Mungu muumba wetu una nguvu kweli.
Kwa nini umbwa? Pasta, waje.
Nataka hao wachana na hao adhabu yao imetimia.
Jamaa ujinga. Msaidie. Mbona ng'oka? Umetufanyia nini? Unaweza uchawi.
Aya, je, nataka na risasi,
Iko na risasi?
Tusaidie bana. Tusaidie.
lakini kwa ajili ya Mungu mmewezwa, mtaishi kuangamia, mateso yatawapata,
Ujinga bwana, nikune hapa bwana, nisaidie. Nisaidie.
mashida yatawapata.
Aya.
Oh, asante Mungu,
Hey, ay, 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 ay. Wakula nyasi? Eh? Unakula nyasi? Unakula nyasi?
Acha ujinga na Mungu. Ujinga pastor. Nisaidie. Nisaidie bwana.
Unasikia aje?
asante Mungu
Mwili nawaka moto.
Eh?
Nachomeka.
kwa yale umeweza kutenda
Ambia jamaa arudishe wai.
Amen.
kwetu. Mungu tunashukuru kwa sababu tunaona mkono wako una uwezo na unatenda.
Ni wapi sana sana inasikia?
Mboro bana.
Mbora.
Wewe Mungu sasa kaweze kuwafungua hata midomo yao, wakaweza kutuelezea.
Eh?
Pastor, sio maskini.
Eh. Eh.
Nisaidie bwana.
Eh.
Nisaidie. Wewe kuja nikuna wewe burukete.
Kuna miungu ngapi mbinguni? Mungu ni wangapi?
Potea.
Sawa. Acha endelea kupotea.
Pia. Ambia jamaa wako.
Ehe.
My Elijah.
Ehe.
Akuja nisaidie.
Eh?
Nisaidie. Nisukumia moto.
Eh.
Boss.
Ni shock.
Mungu anaweza,
Kitu.
Eh.
Wewe bana nachomeka na nguo nakufa. Nakufa.
Mungu anaweza.
Kuje Pastor J kuja. Pastor J bana. Pastor J nisaidie.
Umeanza kutambua utumishi wa Mungu.
Nisaidie. Nisaidie. Poleni. Poleni.
Kasema sisi ni watumwa wa giza.
Poleni bana, tafadhali, tafadhali kwanza na washu wote kabla tuongee na kufa.
Na mwongee pole pole, mnapigia kelele.
Saidieni bana.
Hatupendi kelele.
Nipe basi. Kweli Mungu wenu ni wapi?
Nageuza macho aje.
Saidieni bana.
Nakufa.
Nisaidie. Kujeni kule bana. Nisaidie tafadhali. Nisaidie.
Alitengeneza kale kanini?
Nisaidie bana wewe Elijah.
Nimeweza kukusaidia, nimeweza kukusaidia.
Elijah. Elijah. Elijah.
Huo ndio usaidizi naweza kukusaidia nao.
Elijah. Elijah. Wewe Pastor J.
Nisaidie.
Pastor J tafadhali nakuomba.
Nisaidie.
Yes.
Nakuomba.
Yeah.
Nakusihi.
Yes.
Nakusihi tusaidie bana.
Ndio.
Mwaki. Saidie bana. Saidie na mwili naungua. Nasikia nikidungwa.
Hicho ni kionjo. Hichi ni kionjo.
Poleni. Poleni. Poleni kwa yote.
Hapo nyuma unasikia kujikuna?
Poleni mbona.
Hapo nyuma.
Huku kunawaka moto.
Ndugu yangu. Nataka nikusukumie tena, usiweze kuniguza tafadhali. Usiniguze.
Huyu jamaa ametokea nini? Huyu jamaa ametokea nini huyu? Buda.
Nisaidie. Nisaidie.
Haya.
Nisaidie.
Shosho ako wapi?
Saidie.
Ako wapi shosho?
Shosho ako mbali.
Ako wapi?
Wameweka. Kuna watu wamemweka huko. Sio sisi.
Wapi?
Kuna wale wanamwangalia.
Sio nyinyi.
Ndugu yangu, kujikuna bado. Utajikuna.
Pole pole wewe.
Ash. Bwana saidieni. Saidieni bwana.
Analia kama huyo.
Nisaidie. Nisaidie.
Nakufa.
Huko.
Nakufa.
Huko.
Nakufa.
Huko.
Wasaidie.
Eh.
Nisaidie.
Eh.
Nisaidie bwana. Nikuna hapa. Nikuna hapa kwa shingo wasaidie. Nakufa. Niko chini ya hiki yako.
Sauti ilipita, lakini nikasema lazima niweze kuwaelezea kitu ambacho kinaendelea hapa.
Nisaidie wasaidie.
Hey, mtume alikuja na moto, sema fire. Hey, watu wangu walijikuna. Naona ndugu yangu hapa vile anashikashika nini yake, anasikia fire. Walitumiwa kitu inaitwa mjikuno. Jamaa alijikuna akajikuna, alafu mwisho wa siku akawapatia kitu inaitwa usingizi. Sema jamaa kung'orota na ni mchana. Guys, let me tell you something. Let's be ready for Jesus, because if you're not ready for Jesus, ama you're not going to fight for Jesus, then trust you me, vitu zinaweza zikakuendea hivi. Huyu mtume ni hatari bwana, anaitangwa Prophet Elijah, that is his name. And thanks to God that he can at least help me improve my faith. I hope uko hapo una watch, I hope umeimprove faith yako. Ndugu yangu, imagine mpaka hata boxer ni ya 20 bob. Yaani hawa watu wanajifanya wako na pesa na hata hakuna kitu. See their lives. Na sasa mtume nikamuuliza, mtume, si tubebe hawa watu tuende na wao? Akaniambia kulingana na vile Yesu anasema, yeye mwenyewe atatuguide, tutaenda kuona mahali shosho ako. Guys, tumekuwa huku, it's a very difficult place. Ukiangalia kakoti kangu bado ndio yako kameraruka. Tumechapa vibaya sana. Mtume pia Elijah aliumia wakati tulikuwa tunapigana na wale magaidi, wakaumizwa mguu. Yes, so mambo iko namna hiyo my people. We are now tracing, tuko almost kufika actually. Tuko almost kufika, na pia kumekuwa na obstacles na a lot of challenges we are trying to do. Pia tumesaidia watu wengine huko nje. So mtume hapa alikuwa ananiuliza, alikuwa ananieleza jinsi tunavyoenda, jinsi tutakapofika, jinsi tutakachotenda kile chochote kufanya kitu chochote tutakachotumia kwa barabara. Yes, na through that God amekuwa mwaminifu kwetu, na hatuwezi kataa na hatuwezi nuna. Si ni kweli watu wangu wa Mungu? Yes, we trust and believe in you all. Kitu mtume hapa alikuwa ananielezea ni jinsi wale macriminal wamelala kabisa, amewapa usingizi wa milele. Cheki, already imeshapita kama 2 minutes ama 3 minutes, still they are sleeping. Aliwapatia walale hapo, wakipatwa na fisi wakuliwa hapo, ni shauri yao. Kama ilivyoandikwa katika Biblia ni ukienda against the Bible you will see the consequences. Now they are going through their own problems, so there's no need of mercy. Ama namna gani watu wangu wa Mungu? Yeah, kama uko hapo, pia tunaweza kukuombea, tunaweza kukushukuru kwa sababu kuna wengi ambao wamepiga simu tukakuwa tuko busy kwa msitu. Poleni sana wenye hatuja respond. Kuna wamama wengi ambao hatuja respondia, but soon tutarespond.